Wow, ni mwendo wa kuvaa barakoa, barakoa kwa ajili ya kujilinda sisi wenyewe, barakoa kwa ajili ya usalama wetu katika janga kubwa hili la COVID-19. Ninamshukuru Mungu na mimi katika zoezi zima hili nimewajibika, nimeweza kutengeneza barakoa kadha wa kadha kwa wakazi wangu wa mji huu wa Misugusugu, na nashukuru wengi wameitika na wengi wananunua barakoa. Natengeneza hata za watoto wadogo, hata za watoto wadogo kabisa natengeneza. Ni barakoa ambayo nzuri, iko dabo, iko salama, ni ya kitambaa lakini ni nzuri, ambayo unafunga tu kwa urahisi, haiumizi mishipa ya fahamu wala mishipa ya masikio. Unafunga tu kwa nyuma na una uwezo pia wa kufungua ukaendelea na mambo yako kama kawaida. Basi nikaona hapana, isipite bure, na wewe lazima ujue ya kwamba na mimi katika hili zoezi nimeshiriki, pamoja na kwamba ni biashara nimepata hela, lakini nimezingatia sana, kwa sababu zingine hata nimekuwa ni kuwakopesha tu watu ili mradi wawe katika hali ya usalama. Kwa hiyo nikasema ni vizuri basi kama Mtanzania, kama mzalendo, na wewe ujue ya kwamba janga hili la corona sio la kucheka cheka jamani, tutumie barakoa, tuoshe mikono mara kwa mara, tujijali, tuzingatie kama tunavyoagizwa na viongozi wetu wa nchi. Na mimi mwenyewe nazingatia hata napotayarisha hizi barakoa, na nawa mikono, napaka sanitizer, nashika, na baada ya hapo vinapigwa pasi kwa spiriti, na mtu anakuja kununua kutoka kwangu vikiwa salama kabisa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nikasema hapana, nisipite hivi hivi. Nataka na wewe ujue ya kwamba mimi katika swala zima hili la kujilinda na corona, na mimi nimeshiriki pase kama mkurugenzi wa Teta New Brand. Kazi zote hizi nazifanya mimi mwenyewe hapa hapa ofisini kwangu Kibaha Misugusugu, karibu kabisa na Checkpoint, ambako ndiko kwenye wateja wangu wengi sana na wanazingatia sana, kwa sababu unajua mahali pa checkpoint mwenyewe unajua. Kwa hiyo ninasema asante sana tena, nimeshukuru kwa sababu.